Bwana wakubwa wakikihudhuria kikao na wao wakawa wapo, na amewataja kwa jina lao mabwana Sadati, basi haki na wajibu kwa wale watumwa wao ni kunyamaza. Ikiwa wale watumwa hawatonyamaza, jambo hili kama litafahamisha kitu, litafahamisha juu ya utovu wa nidhamu, na elimu ni nidhamu. Alilmu huwa aladab, elimu ni adabu. Na lau kama si adabu, Abul Atahiya anasema na mimi ningeanzisha madhhabi yangu, lakini mabwana wameanzisha madhhab na mpaka sasa yanasomwa hayajamalizwa. Kwa hiyo Abul Atahiya anasema yeye hafai kuanzisha madhhab mengine. Kilichonipa nguvu kidogo kusimama hapa ni kwa sababu usimamaji huu na uita amri, nimeamrishwa kusimama, na sote tulokaa darasani tukalelewa na mabwana tumeambiwa imtithalul amr khairun min suluki ladab, kutekeleza utumwa kutoka kwa watu wakubwa ndilo jambo kubwa kuliko makubwa. Hicho ndo kimenifanya nimesimama hapa ikhwani, ha ana waqaftu amamakum wa lastu bikhairikum. Kwa hakika nataka niseme maneno mawili tu nikae, na nitawaombeni ikiwa nitazidisha la tatu mnikumbushe, niambie hilo ni la tatu na uliahidi mawili. Lakini pia muwe na inswafu, nikisema moja nikasahau la pili pia mnikumbushe, mseme bado moja kwa sababu uliahidi mawili. La kwanza ni kuionyesha furaha yangu. Kwa hakika nimefurahi na ninamshukuru Allah tabaraka wa taala kuniwezesha na mimi kuhudhuria jambo kubwa kama hili. Naliita jambo kubwa kwa sababu maulid hizi ni jambo jema, bali ni jambo kubwa, na ndani yake kuna siri nyingi sana. Ukiacha ile siri yenyewe kubwa ya Waislamu kukutanika na kuonyesha mapenzi na heshima yao kwa Mtume Muhammad, ukiwacha hiyo, asrari ziliomo katika jambo hili ni kubwa. Kwa hakika fihi fawaidu jumma wa zawaidu muhimma. Sasa hadhara ya hapa nimefurahi kwa sababu nimeshangaa kuona ina sura ya kitaifa, bali kama kwamba ina sura ya kimataifa. Watu kutoka kila upande, bimukhtalafi mustawayatihim wa bimukhtalafi shughunihim, wamekuja hapa. Hapa kuna sahibul maqam atala Allahu baqaahu, amehudhuria hapa. Wamekuja mabwana kutoka Arusha, wako hapa. Bila shaka kwa kuwa Singida sio mbali, naona sura za Singida ziko hapa. Hapa naona sura kutoka Kigoma, Alhabib Almurabbi yuko hapa. Kuna sura kutoka Arusha na nimefurahi hivyo, lakini ziko sura za Tanga. Yuko Al-Akhi Al-Fadhil wal Ustadh Al-Kamil Sheikh Muharram Mziwanda, yeye ni kutoka Dar es Salaam na huko Kisiju, naye vile vile amefika hapa. Lakini kuna sura kutoka Zanzibar. Alhasil, utaona ni jambo limetukusanya min biladi shatta, tumekuja mkusanyikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo limenifurahisha sana na namuomba Mwenyezi Mungu akulipeni khatawati zenu mzitumia kuja hapa. Maulidi haya yamenifurahisha kama nilivyofurahi mwaka fulani siukumbuki. Nilihudhuria maulid moja huko Arusha Mererani, na msafara ule ulikuwa ni pamoja na Sheikh Shabani, Sheikh wa mkoa wa Arusha, na Sheikh Simba alikuwepo, alhamdulillah, Mererani kabisa. Nilikwenda kuhudhuria maulidi yaliyokesha, yani tulikaa maulidini mpaka swala ya alfajiri na hakuna aliyechoka. Nilifurahi maulidi yale na nikawakumbuka wanachuoni wanapotuambia alamul jismi idha iltaqa bihalawati qalbi fa inna alama aljismi yadhubu, maumivu ya mwilini yakikutana na raha ya moyoni, maumivu mwilini hayabaki, itabidi yaondoke, kwa sababu dhidani la yajtamiani, vinyume viwili haviwezi kukutana. Ukimuona mtu anaumia mwilini, ujue rohoni hakuna utamu.
Utamu ukiingia moyoni, maumivu mwilini yanaondoka. Tazama, sisi tumesafiri kuanzia asubuhi mpaka saa hizi tumefika hapa. Kwa hali ya kawaida ni jambo la kuchosha sana hili, ambalo kusema kweli irada ya kawaida inakataa, lakini hatuoni tabu kwa sababu kwenye moyo wetu sisi kuna utamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.